Tatizo lililotokea sio dogo, lazima tulivalie njuga.
Hakuna kitu chochote kibaya, ili mradi umekubali kunipa faini, umekubali kufata matambiko, umekubali shughuli ipite. Mimi nani sikia wivu umemind nilivyoa demu mwingine, yani nataka yani kama nsienke hivi hivi katoashi.
Kosa lako kutaka kumuozesha mwanao kwa mjinga mmoja aliyembaka mwanao, hilo ni kosa.
Mimi.
Mume wangu.
Alafu unanitia pressure, unajua unanitia pressure. Niite taratibu bwana, niite kimahaba. Tulia na kila kitu. Ita baby I love you, ndio hata nikokwenda.
Sasa mume wangu, unaondokaje humo ndani hujaacha kitu chochote?
Ukiona hivyo mimi hapa maisha magumu. Ni mbali.
Mume wangu ajiulize. Juzi umeondoka, hujaacha hata shilingi 100. Jana umeondoka, hujaacha hata shilingi 100. Nimeenda nimekopa kwa Mange, ananidai mpaka leo sijamlipa. Kwa hiyo haya maisha haya yatakuwa maisha gani? Kila siku mara nimeenda nimeomba unga, mara nimeenda kuomba mboga. Tutaishi maisha haya mpaka lini?
Mengine unataka wewe, alafu sisi hatujafungwa hivyo. Tumefungwa katika mfumo wa kutulia. Ukikopa kitu kwa Mangi au kwa Mchaga, umeelewa ninachongea? Ni lazima utulie kujua hili si jambo, tusidhalilike. Ukiniita ndani baby kuna moja mbili tatu, mimi nalipanga na kila kitu. Lakini Mangi anatudai.
Sasa wewe ungekuwa unataka hayo tuongelee ndani, usingenitoroka. Wewe umenitoroka huku ndani.
Yaani maana yake tumetorokana, wewe umenitoroka na mimi tumetorokana. Ndio mimi nikatoka.
Sasa kwa hiyo ndo tunafanyaje?
Ala. Nisikize kitu kimoja nikwambie. Hiyo ndio mitihani yenyewe ninayokupa. Na ndio maana nataka niende kwa chuoni. Unaona bana, kuna vitu viko hivi. Kuna ile kufaulu wanaita, alafu na kufeli. Ina maana kama ukifeli unalala katika mfumo wa kufeli. Ukilala katika mfumo wa kufaulu utakuwa unakula vizuri nini? Unaona bana, midagaa, misotojo na nini, lakini kuwa kama moto kwa hivyo tu. Ndio hivyo hivyo. Na wewe kinachokuponza kitu hichi kimoja. Wewe uroho. Ndio kinachokuponza hicho. Uroho tu. Lakini kama ungetulia kwenye standard yako. Una mwanamke mzuri mvumilivu. Uvumilivu ndio mlambivu na kila kitu. Lakini ukizunguka kidogo kusikia kuzungu inanukia hivi na vile, roho inakuruka mtoto wa kike. Utasema labda kitu gani sijui. Bora hivyo ng'ombe wangu na kila kitu. Kama ningekuwa malaya niache kwa wewe.
Kwa hiyo unaenda wapi sasa?
Nenda zangu kijiweni tena hapo. Hapa kijiweni kazi hakuna.
Mume wangu, uko kijiweni ndo kazini kweli? Wenzako wanatoka saa hizi asubuhi wanaenda viwandani, wanaenda kutafuta riziki ili maisha yaende. Wewe unaenda kijiweni saa hizi, hivi kuna dalili ya kula leo?
Alafu nilikuwa natafuta wanga wangu muda mrefu, kumbe wewe upo. Haki ya Mungu tena. Yaani nikafanya kazi kiwandani, naimwagikia petroli mimi, nibabuke mwili mzima, wewe upate kunicheka, uende sehemu nyingine, au sio? Mimi kazi sijasoma ya bwana. Jeshi nimekataa, ugambo nimekataa. Unaona bwana? Bora nifanye kazi yangu hii unajua wewe, napata riziki yangu siku moja moja. Wewe ulikuwa hivyo wewe. Si ulikuwa kama mti tu hapa. Ala. Mama, niache kidogo. Naomba nijulisheni mashehe na wanazuoni, asali halali yake hata mzogawanyani wote ujichukulia. Naomba nijulisheni. Ndiyo mwanangu.
Nipange.
Bwana Mdamu, mimi kuna kitu bwana kidogo kinanisumbua kuhusu yule mke wangu.
Ndiyo najua.
Na mpaka asubuhi nikasema ta mimi nikuite ili nijue kitu gani kinachoendelea.
Ndiyo, ndio.
Unajua mke wangu nilivyomuoa mara ya kwanza kabisa ni mtu alikuwa wa Mungu, ni mtu ambaye mtafutaji na anasaka kila pembe.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa hivi amebadilika.
Kivipi?
Yeye akiamka asubuhi ananidai mimi pesa. Oh, nataka kodi ya meza sijui hivi kitu na vile. Mimi namwambia bwana mimi sasa hivi kazi nini?
Sina.
Sina. Bora nifanye mambo yangu haya ya umbea umbea, au si bwana? Tutakula umbea, mshona. Lakini yeye moja kwa moja namuona hayupo na mimi. Tena hayupo na mimi kabisa. Sasa nikasema ta ili jambo nikuite bwana Mwamu, ili mradi ili jambo tulijue. Je, kitu gani kinachoendelea hapa?
Unajua kitendo cha kukaa na dadangu ndani sio kwamba mtakaa bila kula.
Umeona? Inabidi wewe utoke asubuhi ukatafute riziki. Siku umekosa na wewe anza kukusaidia wewe.
Ndio maana yake.
Umeona? Kwa hiyo anachokiongea mimi naona dadangu yuko sawa kabisa yani. Hajakosea.
Wewe mimi nilikuwa najua uko na mimi, kumbe uko na mwanamke yule. Yule haziki, mwanamke haziki, na akiolewa tu kwa mumewe na kila kitu. Na mimi nilikuwa najua wewe utaongea jambo la maana kuhusu dada yako, ili mradi nikuone mtu mzuri hivi na vile, lakini mwisho wa siku damu moja unamtetea dada yako, unamuona yeye wa maana, unamuona kama yeye ndo kitu gani, unamuona kama yeye ndo nini sijui. Hiyo sio. Tuteteane sisi wanaume, kumkumrijari. Mimi nakwambia sasa, kumkumrijari. Hichi sio kikao bwana. Mimi nakuita jambo la maana, unaleta upuuzi bwana.
Ah bwana, lakini jitahidi kutafuta bwana riziki.
Haina shida.
Jamani, kaka, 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 kaka.
Ngoja kidogo. Ngoja nitakupigia, ngoja. Subiri nitakupigia, wewe subiri nitakupigia.
Habari kaka.
Nzuri, niambie.
Kaka, nakuonaga onaga mtaani kwetu huko unapita pita na kwako pia nakuonaga pale nje.
Ndio.
Ndio kaka yangu, kilichosababisha mimi nikusimamishie hapa, kwa nasikiaga habari zako, unasafirisha watu kwenda Dubai, unawapatia nafasi za kazi, na mimi nilikuwa naomba hiyo nafasi.
Ah, sawa. Itakuwa vizuri kwamba hapo kwangu sasa wewe njoo kesho.
Kaka la kiki
Iwe muda iwe kuanzia mchana mchana mpaka jioni, haitakuwa shida sana.
Sawa, mimi nitakuja.
Haina shida eh?
Aya, asante.